Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa andika sentensi hii, andika sentensi hii. Kiwango cha matokeo, kiwango cha matokeo, kiwango cha matokeo kwenye maisha yako ni kiwango cha kujazwa na kufurika Roho Mtakatifu. Kiwango cha matokeo, kiwango cha matokeo kitakacholeta matokeo, kitakacholeta mambo makubwa ni kiwango cha kujazwa na kufurika Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lazima kujaa na kufurika, sio viwango vya kwenye magoti, sio kiwango cha kwenye kisigino, sio kiwango chochote kile, ni kiwango cha kufurika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi wananielewa namna hiyo? Wangapi wananielewa namna hiyo? Naomba nikupe mfano mdogo sana hapa. Nikupe mfano wa glasi hii. Nikupe mfano mdogo kidogo hapa. Nikupe mfano, nifungulie maji yale haraka. Nikupe mfano kidogo hapa. Fungua haraka haraka. Ule mfano wa mto ni mfano wa maji kwenye glasi hii. Nishikie hivi. Shika maji. Ni mfano wa maji kwenye glasi hii ambayo Roho Mtakatifu anaweza akaja kwako kwa mfano wa kimiminika. Anaweza akawa hapa. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Haya si ni maji, lakini hayana matokeo sana, sio? Yanaweza akafika hapo. Si maji haya yamefika nusu, si ndio? Yakafika mpaka yakafurika hapa, yakamwagika hivyo. Hichi ndicho kiwango cha matokeo. Unanielewa vizuri? Hichi ndicho kiwango kitakachokuletea nini? Matokeo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kuna watu wamewahi kujazwa wakawa wamefurika. Kadri walipozidi kwenda wakaendelea kupungua, wakaendelea kupungua, wakaendelea kupungua, wakaendelea kupungua. Unanielewa vizuri eh? Wakabaki hapa. Hapa hakuna matokeo. Unabaki na lugha tu, unanena rabarika. Ile lugha ni ya mazoea, ni lugha tu kama lugha nyingine yoyote ile. Lakini tunahitaji matokeo. Kiwango cha matokeo ni kiwango cha kufurika Roho Mtakatifu aliye hai. Unafurika, unajaa, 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 unajaa mpaka unafurika. Kila unapokwenda sasa, yale maji yanapomiminika, yanapojaa yakamiminika, kila yanapotengeneza na kila mahali yanapofika, yanaleta matokeo makubwa kwenye maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Natamani asubuhi ya leo tujae tena, tufurike tena Roho Mtakatifu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe, ili tuanze kuyaona matokeo makubwa kwenye maisha yetu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuja kama viwango vilikuwa kwenye viwiko, vilikuwa viko nusu, leo tufurike tena, leo tujae tena kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya. Sikia sasa nikwambie nini kinatokea. Andika sentensi hizi. Nini kinatokea wakati Roho Mtakatifu anajaa ndani yako? Nini kinatokea wakati Roho wa Mungu anajaa ndani yako, au unapojazwa na Roho Mtakatifu? Nini kinatokea? Nini kinatokea? Jina la Bwana libarikiwe sana. Nini kinatokea? Nini kinatokea? Nini kinatokea kwenye maisha yako wakati Roho wa Bwana amekujaza? Nini kinatokea? Haleluya. Nini kinatokea? Kabla hujaandika nini kinatokea, nimekuonyesha Roho wa Mungu kwa mfano wa mto. Nimekuonyesha Roho Mtakatifu akiwa anafanya mambo mengi. Nataka uandike sentensi hizi mbili. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu, Roho wa Mungu. Andika sentensi ya kwanza hiyo. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anaonyesha ushahidi wa wazi wa utendaji wa nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anaonyesha ushahidi wa wazi wa utendaji wa nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu, narudia tena, ndiye ambaye anaonyesha ushahidi wa wazi wa utendaji wa nguvu za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namba mbili, andika sentensi ya pili hii. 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 Sentensi ya pili inasema hivi.
Inasema hivi, Roho Mtakatifu ndiye ambaye anasababisha kila kusudi la Mungu lolote lililosemwa litimie katika maisha yetu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anasababisha kusudi la Mungu lolote lililosemwa litimie katika maisha yetu. Sentensi mbili hizo naomba nizirudie kama umeziandika vizuri. La kwanza, Roho Mtakatifu ndiye anayefunua waziwazi utendaji wa nguvu za Mungu. Ndiye ambaye anatoa ushahidi wa wazi au anafunua waziwazi utendaji wa nguvu za Mungu. Namba mbili, Roho Mtakatifu ndiye ambaye anasababisha kila kusudi la Mungu kutimia kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Aya, funga na sentensi hii hapo. Kumba andika neno hivi, hivyo basi. Hivyo basi, Roho Mtakatifu ndiye chanzo cha matokeo makubwa kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu ndiye chanzo cha matokeo makubwa kwenye maisha yetu. Hivyo basi, Roho Mtakatifu ndiye chanzo cha matokeo makubwa kwenye maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Umeandika neno hivyo basi, Roho Mtakatifu ndiye chanzo cha matokeo makubwa kwenye maisha yetu. Unisikilize kidogo kabla sijakwambia tokeo la kwanza ni lipi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unisikie kidogo. Nimekuandikia sentensi mbili. Sentensi ya kwanza inasema Roho Mtakatifu ndiye ushahidi wa wazi wa utendaji wa nguvu za Mungu katika maisha, na ndiye ambaye anasababisha kila kusudi la Mungu kutimia katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilikuonyesha kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo kimetoa mtazamo mkubwa wa mawazo aliyokuwa nayo Mungu ya uumbaji. Na Biblia inasema Mungu alipokuwa anataka kuumba, Roho Mtakatifu akatulia juu na Mungu akasema, vitu vikaumbika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati Mungu anataka kutengeneza vitu mbalimbali, akimtumia Musa, anamwambia Musa, nataka unitengenezee hema la kukutania, lakini hutatengeneza wewe. Kuna mtu anaitwa Eliabu, kuna mtu anaitwa Oholiabu na mwingine anaitwa Bezaleli. Hao nitawajaza Roho wangu, alafu watafanya kazi kama nilivyotaka wafanye. Jina la Bwana libarikiwe. Roho Mtakatifu akashuka tena kwa manabii, wakatabiri habari za Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamuona kila Mungu alichokikusudia, Roho wa Mungu alikuwepo pale kuhakikisha ya kwamba kinatokea katika jina la Yesu. Wakati manabii wanatabiri kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu, Roho wa Mungu akaja kuhakikisha Yesu anafanyaje? Anazaliwa. Akaja juu ya Mariamu, Mariamu akapokea mimba. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati Yesu ameshazaliwa, Yesu anaanza kufanya huduma, anatamka jambo la kwanza, anasema Roho wa Mungu yuko juu yangu, maana amenipaka mafuta niwahubiri masikini habari njema, nitangaze mwaka wa Bwana uliokubaliwa, nitangaze wafungwa kufunguliwa kwao, vipofu kupata kuona tena. Tunamwona Yesu anatenda miujiza, anathibitisha kazi ya Mungu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Anakufa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anafufuka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anapaa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anawaachia mitume yule Roho Mtakatifu aletaye matokeo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa andika tokeo la kwanza la Roho wa Mungu kujaa ndani ya mwamini. Tokeo la kwanza ndani ya mwamini. Tokeo la kwanza Roho Mtakatifu anapojaa ndani yako, tokeo la kwanza ni kuumbwa upya. Ni kuumbwa upya. Tokeo la kwanza ni kuumbwa upya. Ni kuumbwa upya. Tokeo la kwanza ni kuumbwa upya. Tokeo la kwanza ni kuumbwa upya. Naomba tusome katika kitabu cha Zaburi sura ya 104 na mstari wa 30. Zaburi 104 na mstari wa 30. Na utanisomea tena maandiko haya katika kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 16. Yohana 17:16. Kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu ni kutuumba tena, ni kutuumba upya.
Zaburi nimesema 104 mstari wa 30, Yohana 17:16. Na kitabu cha Tito, kitabu cha Tito sura ile ya 3, sura ya 3 ya kitabu cha Tito na mstari wa 4 mpaka wa 5. Tutasoma maandiko haya kwa utaratibu kidogo, alafu unielewe kitu gani nataka kusema hapa. Katika kitabu cha Zaburi, kama unacho Zaburi, naomba tusome wote. Zaburi 104 na mstari wa 30. Zaburi 104 na mstari wa 30. Hebu soma hapo kwa nguvu. Zaburi 104 na mstari wa 30. Na kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10, Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Naomba tusome Zaburi 104 mstari wa 30. Zaburi 104 mstari wa 30. Alafu nipate watu wasioandika, kama kuna asiyeandika huko, watu kama wawili, watatu, wanne hivi. Nionyeshe mfano mmoja hapa alafu tuombe Mungu. Bwana asifiwe. Watu wachache huko wanaoweza kufanya mfano na mimi haraka tu, watatu, wanne, watano hivi, njoeni hapa haraka. Njoeni hapa haraka. Wakati tunasoma Zaburi 104 na mstari wake wa 30. 1 2 3. 1 2 3, soma kwa nguvu. Njoeni hapa juu. Jamani, hebu tusome. Hili kanisa ndio linasoma vizuri kuliko makanisa yote Tanzania. 1 2 3. Waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waifanya upya nini? Nawe waifanya upya nini? Haya, fungua Tito sura ya 3 na ule mstari wa 4 na wa 5. Weka duara. Weka duara. Weka duara. Nipate na mwingine mmoja hapo. Weka duara. Weka duara. Aje mtu mwingine kule wakati tunasoma Tito. Nimuone mmoja tu mwingine. Asante sana. Karibu. Tusome Tito sura ya 3 na mstari wa 4 na wa 5. Tito 3 4 5. Njoo hapa katikati. Tito 3 4 mpaka 5. 1 2 3. Tusome kwa nguvu.
Na upendo wake kwa wanadamu.
Kuna watu wavivu hawataki kusoma hapa. Kuna watu wavivu hawataki kusoma hapa. Wengine hawana Biblia. Hebu mwangalie mwenzako, una Biblia wewe? Una Biblia? Ana Biblia? Wangapi hawana Biblia? Wangapi wanazo Biblia? Wangapi hawana Biblia? Yaani hapo umeacha nyumbani nayo, lakini umeacha nyumbani hujae nayo. Wangapi hawana Biblia? Ni wengi hamna Biblia. Haya, someni 1 2 3 kwenye Biblia. Tito 3 4 mpaka 5. Soma 1 2 3. Ulipofunuliwa alituokoa, sio kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa neema yake. Kwa kuoshwa na kuzaliwa mara ya pili na kufanywa upya na nani? Na kufanywa upya na nani? Na kufanywa upya na nani? Nisikilize sasa, nataka unielewe na kutamani, yani unisikilize kabisa, akili yako itulie kabisa. Tulia kabisa. Umetulia eh? Umetulia eh? Umetulia eh? Mtume Paulo anamwandikia Tito, anawaambia tuliokolewa kwa neema wala sio kwa matendo yetu, si ndio eh? Alafu kuna mambo matatu anayazungumza pale.
Anasema kwanza kwa kuoshwa, pili kwa kuzaliwa upya, si ndio? Tatu kwa kufanywa upya na nani? Na Roho Mtakatifu. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Yesu wakati fulani kwenye maisha alipokuwa anaomba alimwambia Mungu akasema, na mmeimba hapa, si wanaume, si leo mlikuwa mnaimba ujumbe tu hapa. Mliimba wanaume mkasema hawa sio wa dunia kama mimi nisivyo wa dunia. Wangapi walisikia hiyo sentence? Haya, wenyewe hawajui sasa. Ehe. Hata tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Alafu ukasema sisi sio wa ulimwengu kama wao wasivyo, kama yeye asivyo wa ulimwengu. Sio ni beti la ngapi mlisikia? Au mimi nilisikia peke yangu tu? Inaonekana malaika walikuwa wanaimba hapa basi. Eti baba ulisikia hiyo sentence? Au ni mimi peke yangu tu? Wa baba eh? Walisemaje pale? Ehe, kwa nini haukumtambua nani? Sasa sikiliza sasa. Yesu anazungumza katika hiyo sentence, anasema hivi: Baba, mimi sio wa ulimwengu kama hawa wasivyo wa ulimwengu. Anapoomba anasema Baba, watakase hawa, walinde hawa. Kwa nini? Kwa sababu hawa sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Unanielewa sentensi hiyo? Unaelewa hiyo sentensi? Hiyo sentensi ilikuwa inamaanisha hivi: Yesu anasema niliwachukua kutoka duniani, japokuwa ninyi sio wa duniani. Tumetolewa kutoka kwenye nini? Kwenye dunia, lakini sisi sio wa duniani. Haya ni maneno aliyatamka Yesu. Sasa sikia kazi ya Roho Mtakatifu. Kwenye kila tamko la Yesu, Roho wa Mungu yupo kuthibitisha linakuwa halisi. Roho wa Mungu akafanya hivi: tulitoa duniani, tukaondolewa duniani kwa damu ya Yesu, tukatakaswa, tukasamehewa. Alafu Yesu akawaambia msiondoke kwanza mpaka baada ya Baba imekuja, kwa sababu atakapokuja kuna kazi atafanya. Kazi yake Roho Mtakatifu atakapokuja sasa, ametutoa kwenye dunia tukiwa na akili za kidunia, tukiwa na asili ya dunia, lakini anachokifanya, kwa sababu sisi tumeambiwa sio wa duniani, Roho Mtakatifu anaanza kutuumba upya, anatutengeneza tupate asili ya Mungu wetu aliye hai. Si kama unanielewa? Na ndio maana nasema tuliombwa, tukaokolewa, tukasafishwa, tukazaliwa upya kwa Roho Mtakatifu, tukafanywa upya kwa Roho Mtakatifu aliye hai. Kwa hiyo kazi yake Roho Mtakatifu ni kutuchukua. Wewe unaitwa nani?
Emmanuel Sanga.
Emmanuel Sanga. Anasema Emmanuel Sanga, ulipookoka wewe sio wa dunia, hata kama ni wa Sanga. Kazi yangu sasa ni kuumba upya. Natoa ile roho ya zamani, naondoa asili ya dhambi, naweka asili ya Mungu aliye hai, naweka asili ya kuitwa mwana wa Mungu aliye hai, naweka Yesu ndani yako, naweka asili ya Mungu ndani yako, kuongea kwako na kubadilisha, kutembea kwako na kubadilisha, ili kwamba ufanane na Mungu aliye hai. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba kila kilichozaliwa na roho ni roho. Biblia inasema Yesu alipowekwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anasema ndio hivyo akaitwa mwana wa aliye juu. Na sisi pia tumezaliwa na Roho Mtakatifu aliye hai, hivyo tunaitwa wana wa aliye juu, tukifanana na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ndio maana tunaitwa wana wa Mungu wetu Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo anatutengeneza tufanane naye, alafu tunaporudi duniani tunakaa duniani, lakini tumebeba asili ya Mungu wetu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu, kutubadilisha tufanane na Mungu wetu aliye hai. Niko hapa nitangaze, Emmanuel Sanga, ni ulikuwa Sanga, unaweza kimo chako unafanana na Sanga, lakini katika ulimwengu wako wa roho unafanana na Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Unafanana na Mungu wetu aliye hai. Haleluya. Na hii ndio maana yake tunasema hivi, kama Mungu wetu alivyo ndivyo na sisi tuko hapa ulimwenguni hapa. Hatulisi laana za ukoo wa Sanga, tunalisi baraka za Mungu wetu aliye hai. Na ndio maana Biblia inasema mmebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ametuumba tena tufanane na Mungu wetu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya.
Sanga anafanana na Yesu, ametengenezwa afanane na Yesu. Ulimwengu wa roho ukimtazama Sanga, hautazami ukoo, hautazami familia, unatazama Sanga aliyetengenezwa. Anasema sio wa duniani, ni wa asili ya Mungu aliye hai. Na ndio maana nakwambia hivi, hata wale wanaoambia una ugonjwa wa ukoo, una madhara, si una ugonjwa wa familia au una laana za familia, sikia nikwambie, hatuna laana ya familia. Tulishabadilisha ukoo, tuna baraka za ukoo wa kimbingu katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Nampenda Roho Mtakatifu, anaumba asili nyingine, anaumba asili mpya katika jina la Yesu. Anatutengenezea asili mpya, tunafanana na Mungu aliye hai. Anabadilisha kusema, anabadilisha kuongea. Tunapokuja hapa duniani sasa, tunawafundisha watu tuko duniani lakini tunaishi kama watu walioko mbinguni kwa jina la Yesu. Kuvaa kwetu, kutembea kwetu, kuwaza kwetu, kusema kwetu kunafanana na Mungu wetu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni zaidi ya kunena. Kumpata Roho Mtakatifu ni kubadilika kutoka ndani. Tabia yako inageuzwa tena, maisha yako yanageuzwa tena, moyo wako unageuzwa tena, unafanana na Mungu aliye hai. Mungu akamwambia Samueli, Samueli akamwambia Sauli, sikiliza, utakapotoka hapa utaenda utakutana na wana wa manabii, watakupa mkate na wewe utatabiri, utabadilishwa na kuwa mtu mwingine. Alikuwa ni yule yule Sauli, lakini ndani amebadilika. Anasema na alipotokea hayo, Mungu akambadilisha moyo akawa mtu mwingine. Leo tuna Wakristo wengi sana wananena kwa lugha, lakini hawajabadilishwa bado, hawajafanana na Yesu aliye hai, hawajageuzwa kutoka ndani. Lugha zao sio kama watu waliookoka, matendo yao sio kama watu waliookoka. Nimekuja nitangaze tena ya kwamba Roho wa Bwana anapokuja lazima akubadilishe. Mawazo yako yabadilike, akili yako ibadilike, matendo yako yabadilike, kuishi kwako kubadilike katika jina la Yesu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndiyo kazi kubwa ya Roho Mtakatifu, sio kunena tu kwa lugha. Na ndio maana watu wengi wananena kwa lugha ni wazinzi. Vinanena kwa lugha lakini vina kiburi, vimejaa kiburi. Ananena kwa lugha kanisani, akija ti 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 ti, akienda nyumbani ni kiburi, kiburi cha kufa na mtu, kiburi, matusi, tamaa zimejaa. Sio kazi ya Roho Mtakatifu hiyo. Wewe ni lugha umeiga. Mimi nakumbuka hata mimi lugha ya kwanza kunena niliiga. Niliiga mwaka wa 92 ile. Niliiga baba, niliiga. Wakati naombewa pale kuna dada mmoja, bahati mbaya sasa niliiga lugha fake, unasikia? Yaani niliiga kwa mtu ambaye na yeye lugha yake ilikuwa fake. Tukawa tunaombewa pale, ujazo wa Roho Mtakatifu, pokeeni ujazo, pokeeni Roho. Mimi nikajifikiria, nasikia wa kushoto ananena reka reka reka, huyu wa huko anasema reka, na yule dada aliyekuwa karibu wangu, nakumbuka alipokuwa ananena mpaka leo, alikuwa anasema oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Nikasema wapi hii oh yes hii inaiweza, inaiweza hii, hapana, haiwezi kunishinda. Oh yes, wapi? Oh yes, naiweza. Na mimi nikaanza oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Sasa nikamwangalia mwenzangu analia. Nikasema kwa nini mimi silie? Nikachukua mate, ujinga ule bwana. Kachukua mate nikaupaka hapa, nikapaka, nikaanza oh yes, oh yes, oh yes. Mwalimu wetu wa Sunday school alipopita akasema wamejawa wote, wamejawa wote. Kumbe mwenzake nilikamata lugha ya oh yes. Nilikamata lugha ya oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Baada ya muda kale katoto kakatiwa ujauzito bwana. Kakakimbia kanisani, nikasema kumbe niliiga lugha feki. Katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu nijaze tena. Ilipofika wakati Roho wa Bwana akanijaza, nikanena na lugha, nikabadilishwa, nikafanana na Mungu wetu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Natangaza kwako tena asubuhi ya leo, Roho wa Mungu akitutazama, tumepoteza sura ya kwanza ya kanisa. Ndio maana mliimba mkasema tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunataka tabia za Mungu zirudi ndani ya washirika katika jina la Yesu. Tabia za Mungu zirudi ndani ya washirika. Leo tunamtukanisha Yesu. Watu wanakataa kuokoka kwa Kwa sababu ya maisha ya watu. Unasali kanisani hapa ni mzinzi, unasali kanisani hapa ni mlevi, unasali kanisani hapa maneno yako hayajatahiriwa, maneno yako hayana munyo, una kiburi cha uzima. Unasali kanisani hapa ni muongo kama waongo wengine, lakini ukija hapa ukipanda tuanze kuimba kwa re, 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 re. Ndio maana watu hawaokoki, ndio maana watu hawaokoki, hawaokoki. Tunataka leo kurudi kwenye karakana ya Mungu aliye hai katika jina la Yesu aliye hai. Biblia inasema watu walipowaona kina Petro wakawafananisha na Yesu mwenyewe. Biblia inasema wakamwambia Petro, mbona hata kuongea unafanana naye, hata kutembea unafanana naye. Walipoonekana wa kwanza, walionekana na sura kama ya Bwana, walionekana wanaishi kama Yesu. Wako watu waliitwa Yesu katika Biblia, kina Yusto, maana walikuwa wanatembea kama Yesu, wanawaza kama Yesu, wanatembea maneno yao yamejaa munyu kama Yesu aliye hai. Natangaza tena jioni ya leo, katika wakati wa uamsho, tunahitaji kanisa lenye sura ya Mungu aliye hai, ya watu waliobadilishwa na Roho Mtakatifu, ambao wakiwepo mazoezini kwao, wakiwepo kazini kwao, wakiwepo kwenye biashara, watu wakiwaangalia wanaonekana kama Yesu, wanaongea kama Yesu, wanavaa kama Yesu, wanasema kama Yesu, wamejaa upendo. Tunda la Roho Mtakatifu liko ndani yao katika jina la Yesu. Tunauona upendo wa Mungu ndani yao. Haleluya. Yesu alisema hawa sio wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu. Roho wa Mungu akaja akatutengeneza. Namwambia Mungu aliye hai, unitengeneze tena katika jina la Yesu. Kwa nini Mungu anatutengeneza? Anatutengeneza ili tufae kuyabeba matukufu ya mbinguni. Anatutengeneza ili tufae kulibeba kusudi lake katika jina la Yesu. Ndio maana alimwambia Petro, usiondoke kwanza mpaka umetengenezwa. Unajua Petro alikuwa muuaji, eh? Unajua Petro alikuwa muuaji. Wangapi wanajua Petro alikuwa muuaji? Unajua wangapi wanajua kwamba Petro alikuwa muuaji? Unamjua Petro? Wakati Yesu anateswa pale bustanini alifanya nini? Alifanya nini? Hivi wewe nikuulize wewe, kwenye vita watu wanakataga sikio? Watu hawakatagi sikio. Petro alisema hapa nataka nitoe advertisement. Nataka nitoe tangazo moja tu, hawatarudi tena. Nitoe kichwa cha huyu jamaa, hapo hawatarudi tena. Unasikia? Akakamata ile, akapeleka kwenye shingo. Jamaa kwa sababu alikuwa ni askari akakwepa. Alipokwepa ndio ikapita kwenye sikio. Hakuna mtu wa vita anakataga sikio. Unakata sikio ili iweje? Adui yako unakata sikio? Unawahi kwanza ili pigo moja takatifu tumalizane na hizo habari. Si unanielewa vizuri? Si unanielewa vizuri? Yesu akasema, huyu jamaa huyu nikimtuma hivi hivi huyu bila kujawa na Roho Mtakatifu akabadilishwa tena, huyu ataharibu injili, huyu ataharibu injili. Subiri kwanza. Ndipo wakakaa wote wakasubiri. Waliposubiri, Roho Mtakatifu akamfinyanga tena, akamfinyanga tena, akamfinyanga tena, akamfinyanga tena, akatokea mtu mwingine. Wakati wanajazwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema akasimama akahubiri. Ile sura ya 3, wakawaambiwa, kwa nini mnafanya mambo haya? Nyamazeni. Wakasema hapana, hatutanyamaza, maana imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Biblia inasema wakawachukua kina Petro, wakawafunga, wakafungika, wakapigwa viboko, vikapigika, wakaseka, wanatoka kwa furaha, wakasema kwa sababu tumehesabiwa kupigwa kwa ajili ya jina la Yesu aliye hai. Akabadilishwa ndani. Nampenda Roho Mtakatifu, ana uwezo wa kutubadilisha tena. Kabla hatujaimba, kabla hatujahubiri, kabla hatujatoka, lazima tubadilike tena katika jina la Yesu. Pokea badiliko tena kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Pokea badiliko tena kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akuumbe tena, tabia yako ifanane na Mungu aliye hai. Na Roho Mtakatifu anapokubadilisha, anaanza kuzalisha matunda ndani yako. Tunda la upendo linaanza kutokea. Unaanza kumpenda Mungu kuliko kitu kingine cha kawaida. Unawapenda watu wote kwa moyo wote, Unawapenda watu wote kwa moyo safi. Kwa nini? Tunda la Roho linaanza kuonekana ndani yako. Tunaanza kuiona furaha ya Roho Mtakatifu, tunaanza kuiona amani ya Roho Mtakatifu, tunaanza kuona utu wema wa Roho Mtakatifu, tunaanza kuona uaminifu ndani yako, tunaanza kuona kumcha Bwana, unaanza kutembea nako katika jina la Yesu.